Kutokea nchini Kenya tunakutana na rapper Octopizzo. Pizzo ni gang, Pizzo ni what? Huyu ni mmoja kati ya rappers ambao wanafanya vizuri sana na wamefanya game ya rap kimafanikio zaidi kutokea nchini Kenya. Sasa amekuja na hii salamu kutokea kwa wananchi, I mean anaongelea wananchi kuelekea kwa Mr. President pale nchini Kenya kwa sababu ya mafuta ya taa. Umeona, tumeona harakati za Eric Omondi, mchekeshaji kutokea Kenya ambaye anafuatilia masuala ya unga. Wananchi wamekuwa wakilalamika bei ya unga imepanda, bei ya sukari imepanda. Umeona Eric Omondi mpaka amefikia hatua ya kwanza kuwagawia unga wananchi, anafunga barabara, anawagawia unga, na amekamatwa mara kadhaa, karibia mara tatu sasa hivi, lakini bado anaendelea kupambania haki za wananchi kutokea pale nchini Kenya. Sasa imekuwa ni kama kimya sana watu kuongelea swala la mafuta kwa sababu pia mafuta yamepanda, na Octopizzo mmoja kati ya raia ambao tunafahamu ni kutokea nchini Kenya. Though ni mtu ambaye atakuwa na maisha mazuri, hawezi kuwa anahangaika hizi mambo za mafuta za unga na nini, kwa sababu tayari mtonyo unaingia, lakini ameona sio poa, kwa sababu nafanya kila kitu kwa ajili ya wananchi, basi pia niongelee wale wananchi wenzangu kutokea huko Kiambu, kutokea huko Mwihoko. Umeona bei ya mafuta mwanangu imepanda kinoma noma. Sasa amefikisha ujumbe huu hapa kwa Mr. President na kusema kwamba anaongea behalf of the people kutokea Kenya ambao wanapata shida, ambao wana maisha ya chini, ambao wanataka msaada kutokea kwa rais kwamba bei ya mafuta bwana ishuke. Watoto hawafanyi homework kwa sababu wale wamama ambao wanauzaga, unajua vile vichanja nini, wamama ambao wanafanya biashara za mama ntilie, most of the people wanatumia mafuta ya taa kerosene kwa ajili ya kufanyia issue zao za kuwasha koroboi na vitu kama hivyo hapo. So Octopizzo amezungumza na kumwambia president anaomba mafuta ya taa at least yashuke. Msikilize Octopizzo. Mimi naitwa Lee CK Papi wa moto kabisa. Like, comment, subscribe. Huyo hapa Octopizzo ni wa Pizzo ni gang.
Awolan. So leo jo niko mtaani jo, wasa wanateta juu ya mafuta ya taa. Mafuta ya taa imeongezwa sana na sijasikia hata MP moja jo akibonga juu ya hii story bana. Venye mafuta ya taa inafaa ipunguzwe. So mazee jo, hii ni shout out tu mazee tu Mr. President jo, unatuumiza. Unatuumiza jo, huku mtaani bado tunapika na zile stove za kitambi, bado tunatumia koroboi. Unaweza ongeza petroli na diesel but jo mafuta ya taa. Mafuta ya taa bana, na ulikuwa umesema jo unategemea ama hustler venye watatusaidia bana. Fanya kitu about it bana jo, wase wako mbaya bana. Mtu hawezi atanunua mafuta ya taa, atanunua mafuta ya kuona. Watu hiyo wanafanya homework na koroboi ama hii like ukienda sana labda utumie hii taa yenye iko na glass.